Yesu. Raba ribikando roboshika. Roka poria bakanda la masia. Riba baba shiri bikanda la masika. Shangu mwenye rehema. Raba baba shiri bikanda la masia. Roka poria bakanda la masia. Rika baba shiri bikanda. Fagio la damu ya Yesu. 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 Kuondoa kila takataka, kuondoa kila uchafu. Fagio la damu ya Yesu. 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 Yes, najua umeshaongea, najua umeshanena. Sasa weka mikono yako pamoja. Weka mikono yako pamoja. Weka mikono yako pamoja. Kwa sababu ya hii sadaka ambayo imeletwa katika neno hili ambalo Mungu amelituma, ni kwa ajili ya kukukomboa, ni kwa ajili ya kufuta hayo maagano. Umekwisha kutamka, umemaliza. Wakati huu ninakwenda kuamuru tu, ninakwenda kuamuru kuipitia sadaka hii. Sadaka hii inanena, hata kama hujatoa, ninajua moyo wako uko katika madhabahu hii, nawe umeungamanishwa katika madhabahu hii kwa imani. Usiogope, kwa sababu kuleta sadaka yako, sadaka zako nyingi ziko katika madhabahu hii, na wewe umekuwa mwaminifu kusimama. Usiogope wala usifadhaike. Sadaka hizi zinaungamanishwa na sadaka zote ambazo umekuwa ukitoa katika madhabahu hii, ili kwamba Mungu akapate kufuta kila agano linalonena vibaya katika maisha yako, kila sauti za maagano ambazo zinasimama kinyume cha uhai wako, kwa jina la Yesu Kristo. Funga macho, weka mikono yako pamoja, ishara kwamba tumepatana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakuja mbele zako kisogea kwenye madhabahu yako takatifu ambayo umeisimika mahali hapa kwa kusudi lako, kwa gharama kubwa umeisimika madhabahu hii, ili kwamba Kristo upate kuwaokoa hawa ambao umewaita katika ufalme wako, waliojiungamanisha na agano lako kwa damu ya mwanao Yesu Kristo na kwa sadaka zao ambazo daima wamekuwa wakizitoa katika madhabahu hii. Baba, kupitia sadaka hizo, tukiungamanisha na sadaka hizi ambazo zimetolewa kwa neno hili ulilolituma Baba, katika jina la Yesu ninakusihi kwa jina la Yesu Kristo, ukaanze kutembea, tembea katika maisha yao, tembea katika koo zao, tembea katika Mungu wa milele Bwana, kizazi chao kwa jina la Yesu Kristo. Wametoka katika kizazi cha baba zao, cha mama zao, cha babu zao, cha babu za babu zao, cha babu za babu za babu zao. Baba mwenye rehema, ninatembea katika hizo koo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za agano ninakwenda kuondoa na kuvunja maagano kwa jina la Yesu, maagano ya mauti, maagano ya damu yaliyofanyika kwa ajili ya watoto hawa, kwa ajili ya watu wa ndugu zangu hawa, kwa jina la Yesu Kristo ninavunja, ninaharibu, ninateketeza, ninaharibu, ninateketeza kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninapita katika ukoo, ninapita katika ukoo, ninapita katika hicho kizazi, kuanzia kizazi cha 5 na kizazi cha 4 na kizazi cha 3, kizazi cha 2 na hata walioko mahali hapa. Ninarudi nyuma katika hicho kizazi, ninavunja, ninabomoa, ninaharibu, ninateketeza kila maagano mabaya, maagano ya damu kwa jina la Yesu nayafuta maagano ya umasikini, maagano ya magonjwa, magonjwa ya kurithi ambayo yaliwekwa kwa ajili ya maagano, ninakwenda kuyavunja, ninakwenda kuyaondoa. Hawatakufa tena kabla ya wakati wao, hawatashikwa tena na hayo magonjwa, hawatarithi tena magonjwa wazazi wao, hawatarithi tena, hawatakufa na hayo magonjwa, hawatakufa tena na hasara, hawatakufa tena kabla hawajafikia, hawatakuwa tena masikini. Baba, kizazi hiki kitakuwa ni kizazi kilicho ndani ya ile agano, katika jina la Yesu Kristo.
Upige makofi na vigelegele kwa Yesu.
Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuanzia leo umekatwa kutoka katika mkondo wa laana. Kuanzia leo umekatwa kutoka magonjwa ya laana. Usikubali tena kutumikishwa na magonjwa ya ukoo. Magonjwa ya maambukizi sio ya kwako. Wewe magonjwa yako yote lazima yapone. Lazima upone kupitia agano kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo magonjwa yaliyokuwa ya madeni ya mzazi ninayavunja na kuyaadhibu, hayatakuwa tena maishani mwako. Laana na mikosi haitakuwepo tena, balaa na kisirani haitakuwepo tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maisha yako yakabarikiwe kuanzia sasa. Agano la Yesu Kristo likatukuzwe katika maisha yako.
Naomba tukae. Haleluya. Haleluya. Naomba katika maisha yako tembea kwa uhakika. Kila unapolipokea neno la Mungu lipokee kwa uhakika. Wewe ni mwana wa agano, tembea sasa katika agano. Kila wakati Mungu anaposhughulika na kitu inapaswa uwepo. Haleluya. Ninatamani mno kila mmoja apate kufunguliwa. Haleluya. Leo kazi iliyofanyika ni kubwa, kuzimu inalia.
Kuzimu inalia kwa sababu tumeharibu kazi zao hapa. Tumeharibu mambo yao hapa. Si masuala ya mizaha.
Haleluya. Kuna siku tulivunja madhabahu hapa. Haleluya. Kuna siku tulivunja madhabahu. Mimi nafikiri tunafanya vitu vya hivi. Dada mmoja alikwenda kukutana na mapambano, kama tusingekuwa tumevunja madhabahu asingekutana na mapambano haya, lakini akapambana nayo na akashinda.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tuko pamoja. Tunapogusa hizo nguvu zinasikia tayari. Na maisha yako yanafunguliwa tayari. Maisha yako yanafunguliwa tayari. Baraka zako zimetajwa tayari. Haleluya.
Tembea bila wasiwasi. Tuko pamoja. Tembea kama mwana wa agano. Mwana wa agano haogopi maisha. Haya mambo ya shetani kukutisha tisha kila siku ni kwa sababu hujalielewa agano. Agano la Mungu likuendeshe pole pole. Acha wasiwasi, Mungu atafanya mambo ya maisha yako. Acha mashaka, Mungu atafanya mambo ya maisha yako.
Haleluya. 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 Kama unaamini sema amen.
Tunasema kanisa letu lina makelele sana. Tumepatana na Mungu kwa makelele. Kwa sababu anafanya miujiza mingi. Haleluya.
Tutamtukuza milele. Na anapozidi kufanya bado tutalipuka vichaa. Tutakuwa vichaa wa kusifu Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya.
Basi sasa tunakwenda kutoa sadaka zetu. Wakati tunapokwenda kutoa sadaka zetu, basi sasa tukaribisha yule ndugu yetu ambaye alikuwa hayupo. Basi wakati wa yeye kutuimbia wimbo mmoja, kishamaliza kwaya nayo itatupa ule wimbo wa mwisho.